Kwa kufuatilia Chamsa TV kuwa wa kwanza kupata habari, burudani, mikasa. Chamsa TV daima daima tunakujali. Chamsa TV daima daima tunakujali.
Hili kanisa linatakiwa lirudie ile kanisa la kwanza. Kanisa hili ni la machozi. Dini hii ni ya kulia. Miaka ya leo hii unaweza ukaona ibada zote hakuna mtu hata kamchozi. Kwa nini? Watu wakifurika nguvu ya Mungu nyingi, wakianza kuomba, yaani Roho Mtakatifu anawaombea, unaweza ukaona mtu na likitambi lake tu ananena machozi na makamasi humu na nini zake. Hakunaga ustaarabu Roho akishuka. Sasa hivi machozi yatatoka wapi? Hata nguvu ya Roho Mtakatifu hakuna. Sana sana ukiona mtu anatangaza anaanza hana Roho Mtakatifu, anaomba anaomba mpaka mchozi unatoka, anakumbuka bibi yake aliyekufa au babu yake au mbuzi wake aliyempenda amekufa. Sasa ana mchozi unamtoka. Kanisa hili lina machozi, ni la machozi. Amina. Yaani Roho Mtakatifu akiwa na tumesoma mara nyingi tu hapa, wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana. Tunatakiwa tuongozwe na Roho wa Mungu katika kuomba, tunatakiwa tuongozwe na Roho Mtakatifu katika maisha. Maisha haya ya kuishi, yaani Roho Mtakatifu ahusike. Hata katika kuongea, Roho Mtakatifu awepo. Kuna wamama na kuna wababa wengine, yaani wanaongeaga mpaka unaweza ukakwazika dakika moja tu. Hey, nasikia hey, mwaya we, yaani maneno wewe semaga ndio, saa limekwisha, saa la pili limeisha, anaongea. Sasa katika wingi wa maneno hapakosi uovu. Watu waliokoka wana mipaka. Sasa unaweza ukaona maneno mengi yanakuchafua, mengine mazuri, mengine sasa anafanya upitilize, huna kiasi. Kwenye matunda yale 9 kuna kiasi. Kila kitu kina kiasi. Amina. Sasa ndio maana Roho Mtakatifu anapokuwepo kwenye maisha, kila kitu anakupa kiasi, anakusaidia eneo ambalo wewe huwezi. Sikilize, Roho Mtakatifu ndio mwenyeji wa wapi? Wa mbinguni. Wewe unataka kwenda mbinguni? Mchungaji huyu sio mwenyeji wa mbinguni. Mimi mhubiri sio mwenyeji wa mbinguni. Na mimi nakwenda kwa imani tu. Lakini Roho Mtakatifu ndio mwenyeji. Kwa hiyo lazima umfuate. Siku moja kule Iringa nilikuwa namsindikiza mgeni stendi kuu. Nilipofika miaka ile ya 80 ndio naokoka okoka. Sasa kulikuwa kuna kinywaji moja kinaitwa Togwa. Zilikuwa zimetengenezwa zinawekwa kwenye makreti ya soda. Yenyewe inatengenezwa kwa mfumo wa pombe pombe. Sasa si tuliookoka kwa kawaida zile ilikuwa sio vizuri, sio pombe lakini inaitwa Togwa. Sasa nimemsindikiza mgeni, nimekaukiwa, nikalipa hela. Haya, chukua hela bwana, nataka ninywe. Nilipogusa hivi nikasema, wai, wai. Nikashtuka. Unakunywa nini? Kuangalia simuoni mtu ila nakemewa. Nikarudisha. Sikumbuki hata hela kama niliacha, sijui nilichukua, nikaacha hapo hapo, nilikemewa. Kumbe ile ndani yake ina upombe. Roho Mtakatifu alinikatalia kabisa. Nikaondoka huko nimekaukiwa hivi. Ni maisha yako lazima yaongozwe. Hata kwenye ndoa yako pata uongozi, kwenye kazi yako, kwenye ofisi yako pata uongozi.
Yaani kwa kuwa ni mwenyeji wa mbinguni, hivi mnapotembea nasema wewe wa mbinguni hatuendage hivi, tunapitaga hapa. Wa mbinguni hatuende, tunaendaga hivi. Hapo nanyoka, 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 nataka kwenda wa mbinguni hatuendi huko. Hapo nakwenda hapo pita kushoto. Hivyo hivyo. Wa mbinguni hatuvaa hivi, tunavaa hivi wa mbinguni. Wa mbinguni hatunywagi hivyo vitu. Wa mbinguni hatuendagi eneo hilo. Yaani kuna mipaka, kuna mipaka, kuna mipaka ya watu waliookoka, kuna mipaka. Acheni uhuru. Kwa sababu niliona kanisa lile wanafanya hivi, hamna shida. Kumbe waliookoka hamna shida. Si niliwaona hata wale, nilimuona hata mchungaji, niliona hata askofu, tena mama mchungaji, tena wewe. Roho Mtakatifu anakuambia nini? Mama mchungaji sio ndio mfano wa kwenda mbinguni. Mchungaji sio mfano wa kwenda mbinguni. Askofu naye yupo tu, sio yeye ndio kiongozi wa safari yako ya kwenda mbinguni. Roho Mtakatifu ndio anayekusaidia. Kwa hiyo ninajibu swali hilo kwa kusema hivi, Roho Mtakatifu yule, yeye kazi yake ni kukuongoza wewe kwa habari ya safari ya kwenda mbinguni. Kikubwa uwe mtii. Acha fikra zako, ufahamu wako uongozwe na Roho Mtakatifu. Yaani ni akili yako, anakamataga akili. Nasema nitaongozwaje? Akili huku kwenye moyo. Unaweza ukaona kabisa mnataka kwenda huko, mnazuiwa. Unataka kwenda huko, hamna. Usilazimishe. Kuna mtu mmoja alikuwa anatoka mikoani, kwa amepanda basi, amekata tiketi, anakuja na basi wewe, anakuja Dar es Salaam. Anafika sehemu fulani, anaambiwa hebu shuka kwenye gari hili. Shuka. Nishuka, nimekata tiketi ya kwangu, nimeshuka. Shuka. Kwa jina la Yesu shetani toka. Shuka. Nimesema ushindwe kwa jina la Yesu. Wewe pepo. Tiketi yako nimekata alafu nimekaa mahali pazuri. Alipoona imezidi akasema konda, naomba nishuke. Sababu tiketi si mpaka Dar es Salaam. Nimeona tu nishuke hapa, nina mambo yangu nimeahirisha. Hatukurudishi na wewe. Akasema hamna shida. Akashuka. Akaambiwa simama hapa hapa barabarani. Gari likang'oa nanga likaondoka. Limefika sehemu wanaona kule mbele watu wamejaa barabarani. Kufika kule gari lile limepinduka, limeviringika, watu wamekatika katika vichwa, miguu, viwiliwili huko, hakuna aliyepona. Ajali mbaya kupita maelezo. Gari lile likafika likapita pembeni, hilo likaenda. Alipona kwa sababu alifuata Roho Mtakatifu. Msiwe mnalazimisha. Moyo unakukatalia wewe unalazimisha. Usipite huku wewe unapita, utakanyaga lichatu. Amina. Mchungaji, mwaka 89 ndio ilikuwa mwanzo wa kuingia jiji la Dar es Salaam. 89. Nikiwa nimeokoka nikamwomba Mungu. Nilikuwa na kibiashara fulani, sijaingia kwenye utumishi, na kibiashara fulani, nikasema naenda kwa jina la Yesu Dar es Salaam. Sikufahamu kipindi kile magari yalikuwa yanatembea usiku, yalikuwa yale magari ya Lelwe na manini yale. Sasa nimeteremka Kariakoo, tulikuwa tunateremkia Mnazi Mmoja, tumeteremka Mnazi Mmoja, naenda kuchukua bidhaa Kariakoo, sikufahamu. Ni kweli niliulizia watu nikafika mpaka Kariakoo. Sasa nilikuwa Kariakoo, nikasema nataka kuomba, nikajisikia kuomba. Sasa utitiri wa watu, sasa nitaombea wapi? Nikasema Mungu, Nipeleke kanisani kwangu. Nataka kuomba. Yaani nataka kuomba kwa jina la Yesu, nipeleke kanisani kwangu. Amina. Nikasema hivi sasa hivi ndio naenda kanisani kwangu. Nikaanza. Hivi ndio naenda wapi? Naenda kanisani. Nikafika hapa hapa. Nikaenda hapa. Hapa. Nikapiga kona, nachelewa. Hivi ni wapi? Hivi ndio naenda kanisani. Sasa mbona sifiki? Nikaona pale pana magari, ngoja niruke hapa. Magari yakapita, nikaruka. Nikaenda pale nikapita kichochoro, nikapita kichochoro, nikapita kichochoro, pita kichochoro huku na kule. Amina. Sasa Yesu, mbona sifiki? Nikaenda mbele kidogo, nikaenda mbele kidogo. Sasa nikasimama. Nikajisikia nisimame. Nikasikia sauti, geuka upande. Nikageuka, nikaona Ilala Assemblies of God. Nilikuwa kama kichaa. Niliingia mule ndani, watu wakasema kichaa mwingine huyo ameshatokea. Nilikuwa nakimbia kuomba, nikaanguka kwenye mafomu yale yalikuwepo, yale mafomu yale. Nakwambia nikaomba, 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 nikafurahi kweli. Kwa hiyo kanisa lile Roho Mtakatifu alinionyesha. Wala hakuna mtu aliyenionyesha. La kwanza Dar es Salaam nikaonyeshwa Ilala kwa Titus. Sasa ikawa mtihani sasa tena nirudi tena Kariakoo, wapi sikufahamu. Lakini Mungu alinisaidia, yani nirudi nikachukua mali zangu nikaendaga nikapanda huyo Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, huyu ndiye mwenyeji wa mbinguni. Tunapowafundisha habari ya Roho Mtakatifu, tunawafundisha maisha yako yote ya wokovu na safari yako ya milele. Na ndio maana yeye anakuja kwako ili akuonyeshe ramani ya kwenda mbinguni. Sasa ramani ya kwenda mbinguni ni pamoja na kukuonyesha ramani ya kuishi. Unaambiwa hapa usifanye, hapa fanya. Haya, unakuwemo nyumbani mwa Bwana, unafundishwa hiki fanya. Kwa hiyo tii kile unachofundishwa. Ukifanya, Roho Mtakatifu anajisikia vizuri na unaona amani kubwa, kwa sababu yale yatokayo madhabahuni unayatii. Shida ambayo ipo sasa nyakati za leo, unaweza ukaona Roho Mtakatifu alianza kukuongoza, alianza kukuongoza, baadaye husikilizi. Kila akisema uende huko unaenda huko, akisema uende huko umelala usiku, amka, amka kuomba. Sasa nitaamka baadaye, nimechoka. Amka, amka baadaye, ngojea saa 11 hivi nitaamka. Baadaye utaona ile sauti ya amka, amka, amka haipo tena. Anakuacha hapa. Unaanza kutegemea akili yako. Amina. Usitegemee akili yako, tegemea Roho Mtakatifu. Yaani yeye ukishaamua kutii sauti yake, kila wakati utakuwa unasikia sauti rohoni. Fanya hivi, unafanya. Nenda kule, unakwenda. Amka, unaamka. Wakati fulani unaweza ukawa umechoka usiku wa manane, unaambiwa, unaweza kuona macho. Unaamka, yani huko tu macho hivi naangalia tu. Sasa mpaka unasahau hivi sasa nifanyaje? Ndio amesha kuamsha hivi. Baadaye unaambiwa omba. Maana yake kuna vita kali upo. Unatakiwa sasa, hata kama wewe mwili wako umekataa, wewe unatakiwa kuomba. Roho Mtakatifu anakuongoza. Amina. Tuna vitu vingi, unaweza ukapewa hata soda wamekuwekea sumu. Roho Mtakatifu akiwepo, kama unaongozwa, atakwambia hii soda usinywe. Hii soda usinywe. Makanisani mnajua kwamba kuna wachawi? Mnajua kuna wachawi kanisani? Hivi wachawi wengi tunao. Hivi hamuelewi? Hata hapa Madafu muna vingunge wengi, hamjawahi kuelewaga.
Hivi mlikuwa hamuelewi? Kuna watu wanapaaga na nyungu humu. Oho. Sasa ukiwa na Roho Mtakatifu unakuwa salama. Amina. Wachawi wamo? Kwani hamna habari mwaka jana, mwaka juzi hapo Dar es Salaam karibu na uwanja wa ndege, mzee wa kanisa alikamatwa na mapembe sijui manini, mahirizi manini, ilikuwa Ukonga.
Wa Ukonga, TAG Ukonga.
Si alikuwa mzee wa kanisa mwenyewe?
Mama Maguta, Mama Maguta, Mama Maguta
Mama Maguta Salinasa.
alikamatwa. Yeye alikuwa anataka, yani yeye alijipaka dawa akae barabarani. Sasa kumbe na dereva aliyekuwa yuko mbele pale alikuwa naye mchawi naye. Kwa hiyo akamuona, sasa akasimamisha gari kwa kuna foleni. Ilitoka mpaka kwenye Duru ya Maisha, kusema kweli.
Si ndio hiyo
Unaona, sasa ndo akashuka akamwambia, we mama, unatafuta nini hapa? Yuko uchi wa mnyama kama hivyo kabisa.
uchi na ni wake
Na watu na ungo.
mpendwa, ni mzee wa kanisa yule ndo aliyefunulika, lakini wengine wamo humo hawajafunulika. Na wenzake watakuwa walimlaumu sana, wewe jamaa wewe, na wewe ulikuwa unafanya nini? Wenzako tumejikaliaga kimya kimya. Haleluya. Ngano na magugu viache viendelee kuota. Amina. Wachawi wapo tu. Kikubwa hapa wewe simama na Yesu. Simama na Yesu. Nani mchawi atajulikanaga mbele ya safari. Lakini ninachotaka kusema, ongozwa na nani? Na ukiongozwa na Roho Mtakatifu utawaelewa tu. Amina. Mimi mwenzako kule nimekuwa na kampeni. Nimeshaua wa kwanza, nikaua wa pili, nikaua wa tatu, wanaendelea kunyonga wote. Hawezi wakaendelea kuwepo kanisani wewe. Tunazika. Tunapozika si tunazika tunasema Bwana Mungu alimpenda sana. Wanasemaje? Sisi tulimpenda lakini Bwana alimpenda zaidi. Huyu ni mtu wa Mungu, mfano wa kuigwa. Huku tunajua kimya kimya Mungu anatuondolea. Amina. Umenielewa mama? Maana nilikuwa najibu swali lako sasa. Tuongozwe na Roho Mtakatifu. Amina. Nani hajaelewa habari ya Roho Mtakatifu hapa? Ulizia swali hapa. Mimi namaliza. Leo si tunaagana? Tuna summarize.
Mimi nilitaka niibue swali moja kwenye makundi mbalimbali makanisani, unakuta wamerusha kwenye WhatsApp, labda wanaomba kwamba Roho ameshuka, watu wameandika chini wananena kwa lugha, lakini ukiangalia kwenye maisha ya kawaida huone ile udhihirisho wa Roho Mtakatifu. Sasa tatizo linakuwa wapi? Yaani wanapokuwa kanisani inaonekana Roho amewashukia, lakini kwenye maisha ya kawaida unaona hamna ile nguvu ambayo uitarajia. Lakini jambo lingine,
Hapo hapo. Hilo kanisa lililorushwa kwenye WhatsApp ni kanisa la wapi? Ambalo umelichunguza wewe ukaona kumbe maisha yake hamna.
yaani kuna baadhi ya watu huwa naona
Unawafahamu kabisa.
baadhi nawafahamu.
Unaona ananena kwa lugha, lakini maisha yake hayaeleweki. Kabla huja nani la pili, Bwana Yesu asifiwe. Kanisani tunao wakina Masanja mkandamizaji wengi, waigizaji wanaofanya the comedy. Makomediani wapo wengi hata katika kunena kwa lugha. Akionaga anaombewaga hajazwagi Roho Mtakatifu, anaombewaga hajazwagi Roho Mtakatifu. Baadaye anaanza anaangalia, anaona anajifunza pale. Kwani kujifunza, kwani si, bei gani kujifunza? Ndala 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 laba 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 ndala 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 laba laba laba, naye anaanza ndala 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 laba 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 ndala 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 laba laba laba. Ni yani yeye anaigiza, mwigizaji, lakini angalia maisha hayafanani na ndala, hayafanani na laba. Waigizaji wapo wengi tu, wenye kuigiza wapo, lakini pia wenye kunena kwa lugha wanafurika Roho Mtakatifu wapo.